Asante sana pale pale ulipo mpenzi msikilizaji na vile vile mfuatiliaji wa vipindi vyetu ndani ya kipindi cha Good Morning Africa. Sehemu hii ni kwa sababu ya chuma hunoa chuma, ambapo hivi leo basi ni siku ambayo namna hiyo ni Friday, watu wanaanza kufikiria namna gani weekend inakaa namna gani. Hata mimi nimeanza ku switch into weekend inakaa namna gani. Kwa hivyo simama na kituo hiki katika hatua hii ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo lenu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kwa njia gani? Kwa kuweza kuandika tu paybill number ni 625625, account number ni 01245085 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapaa. Sasa hivi ni sehemu ya chuma hunoa chuma, na nimetafakari kwamba nimekuletea kwenye bao, lakini nimefikiria kwamba nisikuachie pale kwenye bao peke yake, nikuletea hapa kwenye chuma hunoa chuma. Utasaidika vipi? Kwa sababu hii ninakuletea kwamba aina tatu ambazo zitakusaidia utoke kwenye madeni. Kumbuka kwenye bao nimekuelezea kwamba kitu ambacho kinakuwa kifungo na ni vifungo sita wewe kuingia kwenye madeni. Hapa hivi kwenye chuma ninakusaidia kwa sababu ni chuma hunoa chuma, nakusaidia uweze kuondoka kwenye madeni. Kitu kwamba kubadilisha bajeti yako. It is possible when you can change your budget. Yaani kitu cha pili kwa natafuta namna ya kuongeza kipato chako. Basi unapenda kununua sana, tafuta mbinu ya kuongeza kipato chako ili uweze kuwa na vyanzo vingi vya pesa, ili unapofanya shopping yako wewe ni shopaholic, unakuwa uko na vyanzo vingi vya pesa. Kitu cha kwamba unaweza kuuza baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuamua hii nauza. Hainisaidii, this one I'm going to sell it. Na unapata watu wanaweza kuona. Kuna mwenye anaenda kununua, wewe penye umeuza, kuna mwenye anaenda kununua, kuna anahitaji kile kitu. So that's how vitu zinafanyika kwamba hiki ukipindi unakiuza, unakinunua kingine. Yeah? Katika siku ya leo tunazungumzia swala la tatu kwamba unaweza kuuza baadhi ya vitu. You can sell baadhi ya vitu. Kumbuka kuwa mbinu hizi kutokana kwenye madeni zinalenga kukuweka huru. Usiwe mtu ambaye wewe ni mfungwa. Changamoto, ukiwa mfungwa wa madeni unakuwa na changamoto kubwa ili uweze kuishi maisha ya furaha. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kusaidia uishi usingizi kama ulale kama mtoto, kama mtoto mdogo. Ulale kama mtoto mdogo. Ni kwamba hauna deni kwenye benki, hauna mtu ambaye Shailo, hakuna Shailo anakukujia, hakuna vikoba vinakukujia. Yaani unalala kama mtoto mdogo. Ukiwa hauna deni, utalala kama mtoto mdogo. Mimi kuna kipindi ambacho nimekuwa katika hatua ya kuweza kulipa loan kwenye bank. Inabidi ujibidishe kazini, ukifanya kazi kwa bidii, hata ukiwekwa kwenye shift yenye mvua imenyesha, gharika imekuja, wanasema wanaweza soma, maji yanaweza kusomba, unatoka kwa nyumba unanyeshewa na mvua kwa sababu unakumbuka kuna kitu ambacho ulichukua kwenye benki na unahitaji kuweza kukilipa na riba pia. Kule kuondoka na mapema. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umechukua deni ndio, lakini kama security ya kazi yako. Ya? Wakati ambapo wanaangalia hivyo wanapata uko na deni kubwa, wanasema huyu acha kae kae kwanza. It is possible. Usiwahi ogopa deni, lakini kuna madeni mengine ambayo ukiyachukua yanakuwa ni mzigo. Unakuwa na stress mingi, unashikwa na msongo wa mawazo na fikra. Unaweza kuangalia katika vitu vinavyomiliki ni vitu vipi ambayo namna hiyo unavitoa katika ratiba yako, unaviondoa. Unaweza kuamua kuviuza vile vitu, kuviweka pembeni, unasema kwamba hii nakiuza, hiki hakinisaidii. Kuna mtu ambaye ninafuatilia sana anapozungumza mwaka 93 pale Kenya, mwanahabari alikuwa polisi JSU, akaondoka kwenye polisi na wanamta nani, Fred Obachi Machoka, mzee wangu mzima na kuheshimu sana. Alichukua mkopo akanunua shamba miaka ile kwenye vichaka kule maeneo ambapo Isinya, akanunua shamba. Watu wakaona ni kama, lakini baadaye kuja mkopo ulipomzimulemea akauza baadhi ya hicho kile kipande cha ardhi, akauza kama ni eka 30, akabakia na 20. Ya? Baada ya hapo hivi mji unazidi kukua. Leo hii ukimwangalia ukulima wake na biashara yake, anashinda wale watu walioogopa madeni. Labda walinunua madeni kufurahisha maisha yao ya wakati ule. Leo hii yeye anakuwa ni mfano. Kwa hivyo unaweza chukua deni ukiwa na mpangilio, lakini usichukue deni na huna mpangilio. Utajipata umetumia zile hela kwa njia ambayo haipendezi, na baadaye inakuwa sasa badala ikupatie furaha, inakupatia huzuni na magonjwa. Na hiyo ndio chuma hunoa chuma. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.